Mashabiki mbalimbali wamemwijia juu Harmonize na kumponda sana kwa kujitutumua baada ya kupata ubalozi wa CRDB. Ikumbuke siku tatu zilizopita Harmonize alikuwa anaambia Watanzania mida ya mchana kuanzia saa 7 atakuwa anaongea nao kwamba kuna jambo zuri ambalo Watanzania inatakiwa walijua kuhusu muziki wake yeye na yeye mwenyewe. Basi Watanzania wengi walikuwa macho chonjo wakijua kwamba labda kuna kitu kizito kitatokea, lakini ilipofika mida saa 7 tuliona Harmonize kwa namna moja au nyingine amepata ubalozi wa CRDB. Ubalozi wa CRDB aliyopata ni kwamba kuanzia sasa Harmonize ni balozi wa kuiwakilisha kampuni ya kifedha nchini Tanzania CRDB, na hiyo ina maana kwamba kwa namna moja au nyingine yes, Harmonize amepiga hatua kubwa sana kuingia kwenye kuanza kuingiza kipato kikubwa sana kutokana na ubalozi huo. Yes, ndio tuliona Harmonize amefurahi sana, lakini hicho kitendo cha kupewa ubalozi kimeleta maneno mengi sana mtandaoni. Tumeona Tiffah pia amehusishwa kwa namna moja au nyingine. Yes, Harmonize alifurahia sana na mashabiki wake wakaanza kuponda sana. Kwa kumbuka kwanza mashabiki wa Diamond wakaanza kujia juu wakasema CRDB ni kampuni ndogo na nini, lakini mashabiki pia wa Harmonize wakaja juu wakasema kama CRDB ni kampuni ndogo, bora vipi, bora benki ni kampuni kubwa. Kwa hiyo kukawa na ubishani mkubwa, lakini hivi siku za karibuni kumeonekana tena mabishano yamezidi mpaka watu wameanza kuponda. Yes, nimeona kwenye mtandao fulani hivi kuna wanamzengo walianza kuponda wasema Tiffah alizaliwa tu akapata uambasado wa NMB Tanzania. Maajabu yapo kwa mzee Small juzi. Yes, wanamuita Harmonize jina hilo. Yes, kapata uambasado wa CRDB Insta nzima kelele, na wakati mtoto wa Diamond Platnumz aliupata akiwa na miaka 6 iliyopita, tena kwa Benki ya Taifa NMB. Yes, ni mashindano ambayo wanamizenge siku zote hawaishi kusema sisi yetu macho bwana. Tuendelee kuangalia Bongo Connect, usisahau kusubscribe, kushare kwa habari mbalimbali.